So inawezekana mtandaoni umesoma amekwambia in order kupungua lazima ufanye calories deficit, na kwa mfano unatakiwa kula calories only 600 kwa siku, sawa? Yeah. So asubuhi umeamka umekula vizuri, mchana umekula vizuri, jioni umepata snacking zako vizuri, unahesabia calories, sawa, kwa sababu upo ndani ya calories zako, unaona hili hamna tatizo. So umetoka pale na jioni, labda usiku nao umekula. Kumbuka hiyo umekula mara ya nne, sawa? Umekula mara ya nne na umesahau kabisa kuwa kuna hormones ambazo zinaratibu kiwango chako cha sukari ambacho tunakitumia kila siku. So umekula asubuhi, mchana, umesnack jioni, umekula na usiku, umekula mara nne. It's not a problem kwa sababu calories zako zipo on track, bado hujafika calories 600 au ndio umefikisha calories 600. Lakini unasahau kitu kimoja kama unataka kupungua, swala la insulin, sawa? Yeah, insulin kama unataka kupungua ni kitu cha msingi sana. Sawa, insulin ndio homoni inayotawala kiwango chako cha sukari. Na mind you kitu kimoja, insulin ikiwa juu kwenye damu yako hakuna kitakachobadilika. Hauwezi kupungua, haijalishi utafanya mazoezi kiasi gani, utatembea kiasi gani, utakuwa active kiasi gani, kama utaendelea kula na meal frequency, kwa sababu kila muda ambao unakula insulin yako inakuwa released, na insulin inakaa kwenye damu yako masaa 4 mpaka 5. So haujaacha gap katikati kubwa, kwa sababu uliamua kula kidogo kidogo ili ufikishe calories zako, like ili usikae na njaa na umefanya calories deficit, of course ndio, lakini idea yako inakusaidia nini? Okay, huwezi kupungua kwa sababu insulin kazi yake ina block all energy utilization. Uchomaji wa mafuta wote huo unasimama kama insulin iko juu kwenye damu. So ukitaka kupungua nakushauri kitu kimoja, sawa, kula sana, lakini kula mara moja au mara mbili. Kula mpaka ushibe, usile kwa kujibana. Usile sijui ukasema okay, natakiwa nile kidogo then insulin nani I mean nile kidogo ili nisishibe sana ili niweze kubani mafuta. Haiwezi kuwa hivi kama hivyo. Sawa, bora ule asubuhi, I mean bora ule mchana sana ushibe, usisikie njaa maybe mpaka baadaye kesho. Bora ule jioni iwe the same same kuliko unakula asubuhi, unakula mchana, una snack. Kinachofanya wengi wanashindwa kupungua sio kwa sababu wanakula sana. Kinachofanya wengi wanashindwa kupungua ni kwa sababu wanakula mara kwa mara. Tunaita this meal frequency. So epuka sana meal frequency. Na njia gani ya kuepuka meal frequency? Asubuhi usile. Sawa, it's not important at all. Kama unataka kula, kama unataka kupungua, una malengo kujenga mwili wako, kupunguza kitambi, sio kupunguza unene, basi epuka mambo ya kula asubuhi. It's not important at all. So lasi zingatia, kwa sababu insulin ni homoni muhimu sana. Unahesabia, uko busy kuhesabia calories, lakini unasahau about insulin.